Mzee Hussein, umechoka sana?
Tena mno.
Eh, sana eh. Hapa sasa hizi uko machinjioni hapa mzee Hussein, ndo tunaelekea hospitalini sasa. Kwa hiyo wewe kuwa na amani. Hapa sasa hizi unaenda na uhakika watakupa kitanda, utafanyiwa matibabu.
Alhuda Haji and Umra Travel Agency inawatangazia Waislamu wote kuwa inasafirisha mahujaji kutoka Zanzibar mpaka Saudi Arabia kwa bei ya dola 6,000. Gharama hii inajumuisha huduma zote muhimu za haji ikiwemo malazi katika hoteli za karibu na msikiti mtakatifu wa Maka na Madina, chakula cha kila siku, usajili rasmi na utaratibu wa safari, usafiri wa ndani Maka, Madina, Mina na Arafat, huduma za afya na usalama wa mahujaji, uongozi wa Kiislamu kwa kusaidia mahujaji kutekeleza hija kwa usahihi kwa mujibu wa Quran na Sunna. Alhuda Haji and Umra Travel Agency tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuafikishie Waislamu wote kutekeleza nguzo hii ya tano ya Uislamu. Karibu tusafiri pamoja na taasisi yetu ya Kiislamu ya Alhuda Haji and Umra Travel Agency. Safari yako kiibada, jukumu letu la kidini. Wasiliana nasi kwa 0773 10 63 66 au 0777 43 53 30.
Mtazamaji wa Maximum TV, nimefika nyumbani kwa mzee Hussein kama ambavyo niliwaambia. Leo nimefika mapema tu majira ya saa tano tano hii saa 6 inaenda. Ehe, niko hapa kwa ajili tu ya kuweza kuwaonyesha kile ambacho kinaendelea kwa mzee Hussein. Nimefika nyumbani kwake, si ndio bwana? Ehe, ili niweze kushughulikia swala lake la afya kwanza, tuone namna gani linaenda. Na nawashukuru watu wote ambao mmechangia kwa ajili ya kuhakikisha tunampeleka mzee hospitalini, na leo hii nimemfuata hapa rasmi ili tuweze kumpeleka hospitalini. Yes. Nimerusha habari jana, lakini nashukuru watu mmejitokeza tuweze kumsaidia mzee. Mzee huyu hapa. Nimekuta pazia limewekwa juu, si ndio bwana? Yeye huyu hapa amelala. Mazingira yake ndo kama ambavyo unayaona. Nimekuta pazia hili pia limewekwa juu. Mzee Hussein, vipi mzee wangu?
Hali mbaya.
Hali mbaya? Pole mzee wangu, nimekufuata ili tuende hospitalini.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Mzee.
Mungu atakusaidia na mimi atanisaidia.
Na wewe?
Mungu atakusaidia na mimi atanisaidia.
Mungu atakusaidia wewe na mimi pia atanisaidia, si ndio? Eh? Sawa sawa. So nani alikuja hapa kufanya usafi hapa? Naona mazingira kidogo masafi masafi.
Hao majirani hao.
Ah, majirani. Eh?
Wanazingatia sana kule.
Wanakuzingatia sana. Una namba yao? Naona mazingira yamewekwa vizuri kabisa, kila kitu kimewekwa, vyombo vimewekwa sawa. Mzee wetu yuko hapa kama kawaida, nguo zake, kila kitu kimewekwa vizuri kabisa. Sasa jamani, kama ambavyo nimewaambia, nimemfuata mzee ili tuweze kwenda hospitalini na tunaanzia Ilala pale. Ilala akiona jambo lake hawezi kudili nalo, watatuambia, watatupa ile referral ama rufaa tuweze kumpeleka Muhimbili, si ndio? Kwa hiyo hatua ya kwanza ni ya kwenda Ilala. Tuko na mzee huyu hapa. Kwa hiyo nafanya maandalizi hapa ya namna ambavyo tutatoka hapa mpaka kwenda kwenye gari, na baada ya hapo akishakaa kwenye gari moja kwa moja mpaka hospitalini. Lakini kabla ya hapo inabidi nijaribu kuongea na familia yake. Ehe, nitafute namba ya either nani mtu anayekaa na mwanabibi au pia nitafute namba ya mtoto wake yule wa kiume ambaye ni bodaboda, ili tuweze kushirikiana kwa pamoja, ajue kabisa kwamba baba yake anaenda wapi. Si ndio hivyo mzee wangu eh?
Hiyo
Ehe, niambie. Umeamka saa ngapi? Eh? Umeamka saa ngapi leo?
sijaamka toka asubuhi.
Ah, hujatoka kabisa hapo. Ah. Ehe. Nani kakuletea hizi soda hizi? Sijui juisi. Nani kakuletea?
Hao majirani wameninunulia.
Na ile lako nilokupa jana hakuna mtu ameichukua?
Naona sioni,
Eh?
sioni, sioni.
Hauioni? Wameshaichukua.
Wale mimi
Mimi nilikuja hapa nifanye vitu viwili mpaka vitatu. Cha kwanza nilikuwa nataka nikuchukue, niweke maji hapa, nikuogeshe. Ushanielewa?
Baada ya kuogesha ukikaa vizuri, nikupake mafuta vizuri, unukie, tuondoke zetu tuende hospitalini. Je, asubuhi hii umeoga leo?
Nimeoga
Kakuogesha nani?
na ndugu yangu mmoja yupo
Yuko wapi huyo mtu?
yuko jirani
Humo humo ndani kwa mjumbe? Una namba yake? Nimpigie simu tuongee naye ili aje hapa tushirikiane naye. Yaani kama una namba yake nipe mzee Hussein. Sawa, eh? Ngoja tutoe kabisa hii neti kwa sababu tunaondoka sasa hivi. Naenda hospitalini. Toa toa.
Unaona simu yangu,
Simu yako hii hapa. Mpigie. Tuongee naye, kishaongea naye mambo yakae vizuri. Mtazamaji, mzee Hussein anazidi kuseti mambo na kwa upande wake, usiburuze chini basi. Anaweka mambo vizuri kwa upande wake, anampigia ndugu yule ili ikiwezekana aje hapa tushirikiane kwa pamoja, tuungane naye, tuende na mzee Hussein mpaka hospitalini. Nilikuja na baadhi ya vitu, nilikuja na mafuta, nimekuja na sabuni, nimekuja na kila kitu kinachohusiana na usafi. Nikasema leo hii mimi namuogesha mzee wangu kabisa na mtaona hapa, ili ikiwezekana baada ya hapa niondoke naye niende naye hospitalini. Lakini
hebu funguo
jina nani?
anaitwa Mama Fai,
Mama
Mama Fai
Fai. Hebu angalia kwenye kozo. Unampigiaga au?
ampigiaga.
Unampigiaga eh? Angalia kule pa kupigia. Sio huko. Nenda kwenye kupiga huko. Kata hapa. Nataka huku pa calls. Naona bwana. Leo asubuhi umekula nini mzee Hussein?
Asubuhi
Yaani leo hii umekula nini?
nimekunywa maziwa.
Maziwa. Kwa hiyo mzee Hussein, nikuulize tu swali. Ile hela niliyokuachia jana, unahisi wamekuibia ama wamechukua ili wao na kununulia vyakula? Nipigie.
Hiyo unakwenda kwa makubaliano,
Kwa hiyo hela yako wamekuibia au wameichukua?
wameniibia.
Alokuibia ni nani?
Sio
Kwa hiyo wameichukua yote, hata kitu kingine ulikuwa unataka haujaletewa.
hamna hata kitu kimoja.
Ndio. Sawa. Na sawa. Ngoja nimpigie basi mama nani, nimeona kwako hauna salio. Ngoja nimpigie sasa hivi kwenye simu yangu aje hapa. Sawa?
Baada ya kuwapigia watu ambao mzee aliniambia niongee nao, nikafanikiwa kumpata mtoto wake. Anaitwa Hamadi, ni mtoto wa mke wake wa kwanza, mke wake ambaye alikuwa anaitwa Maua, si ndio? Kwa sababu mzee alikuwa na wake wawili, ndani hao wake wote wawili wote walikuwa wanaitwa Maua. Kwa hiyo sasa mimi niliamua kumpigia Hamadi. Hamadi akaja hapo, tukamwandaa mzee vizuri kabisa kuhakikisha anawekwa vizuri kabisa ili aweze kwenda hospitalini. Kwa hiyo tulivyomaliza mchakato, basi tukambeba mzee mpaka kwenye gari. Baada ya kumbeba, tukaondoka moja kwa moja kwenda hospitalini. Na tulivyoenda hospitalini, tulienda hospitali ya Amana ambayo iko Ilala hapa hapa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo tulienda pale tukamkabidhi kwa madaktari na walimpokea kule emergency, basi huduma ikaanza. Kwa hiyo si tulikuwa tuko nje pale ya mlango emergency, kwa tulikuwa tunasubiria kupata taarifa ya kile ambacho kinamsibu mzee wetu. Mzee alipokelewa, akawekewa drip, nadhani ni ya maji ile, akaendeleza na huduma zingine zote ambazo zilikuwa zinahitajika. Na niweke tu sawa kwamba hii taarifa nimeichelewesha kwa sababu nilikuwa nataka nipate baadhi ya taarifa za hospitalini ili niweze kuwaletea hapa. Mzee mpaka sasa hivi amekaa siku ya 4 leo hii. Leo ni siku ya 4 toka tumempeleka hospitalini mpaka leo hii ni siku ya 4. Sawa eh? Kwa hiyo kama ni siku ya 4, maana yake ni kwamba matibabu yake yanaendelea na yupo hospitali ya Amana kama ambavyo nimewaambia, na huduma hii tunamsimamia mimi pamoja na mtoto wake wa kiume, na nimeona sio mbaya nimshirikishe ili naye hajue kabisa kile ambacho kinaendelea na baba yake. Na mtoto wake wa kiume ndio huyu ambaye mnamuona yuko hapo nyuma kwenye gari, alikuwa amemshikilia baba yake, anaitwa Hamadi. Tulitoka naye nyumbani tukaenda naye mpaka hospitalini, tumefanya hatua zote pale na yeye akawa yuko pale hospitalini na alilala. Mimi nimeondoka jioni saa 12 kwenda saa 1, yeye alikuwa pale alilala. Kwa sababu mimi nilitoka hapo nikaanza kwenda kufuatilia interviews zingine na nini, yeye alibaki pale pale hospitalini mpaka asubuhi. Naongea naye, nimeongea naye saa 5 usiku, saa 7 asubuhi, yuko pale hospitalini ananipa taarifa zote kila siku, kila dakika. Kwa hiyo taarifa ambayo ninayo mpaka hivi sasa, mzee anaendelea na matibabu akiwa hospitali ya Amana na tunasubiria kujua nini kinachomsibu. Ingawa ni siku 4 sasa, nilijaribu kuongea na Hamadi ambaye yeye Ana nafasi ya kwenda kwa mgonjwa, kwa daktari moja kwa moja, kwa sababu niliona kutokana na kwamba mimi nafanya interview huku na kule na kule na kule, at least huyu Amadi ana nafasi na huyu ni baba yake, ni bora yeye akasimamia kwenye upande wa kuongea na daktari na kila kitu, ili mimi nipate option ya kuendelea kufanya interview zingineo na watu wengineo. Kwa hiyo Amadi aliniambia jana kwamba madaktari hawajampa bado taarifa ya nini kinachomsibu mzee mpaka kuwa vile. Hilo la kwanza. Jambo la pili, wanasema labda mzee mwenyewe hatake mwanae kujua, alafu ndo atampa taarifa. Hilo la pili. La tatu, mzee tulivyoongea naye kwa mujibu wa Hamadi anasema kwamba mzee yuko tayari Hamadi ajue kile kinachomsibu kwa sababu ni mtoto wake wa kiume, hata mimi pia nijue, hamna shida tu. Kwa hiyo tulivyorudi kwa daktari akatuambia kwa sasa hawezi kusema. Sasa tunajiuliza kwa nini hawezi kusema wakati waliomleta mgonjwa hospitalini ndo sisi wenyewe. So leo hii ndo tunasubiria tuone nini ambacho kinaendelea, kama watampa taarifa mgonjwa direct au atatupa sisi kwa mtoto wake, yani akipewa taarifa tujue namna gani tunaweza tukadili naye, basi wao ndo watakao tuambia. Lakini mpaka sasa hatujaambiwa bado tatizo la mgonjwa ni tatizo gani. Tuendelee kuwa wavumilivu, lakini pia tuendelee kujichanga, kwa sababu tutakapopewa taarifa ya tatizo la mgonjwa ndivyo ambavyo tutaanza kutumia magharama ya pesa sasa kuweza kulitibu na kila kitu. Na mpaka sasa hivi hapa tumeendelea kutoa gharama za dawa, kwa sababu toka siku ya kwanza mpaka leo siku ya 4 kila dakika zinaandikwa dawa, tunaenda tunanunua, zinaandikwa dawa, tunaenda tunanunua, hivyo hivyo. Yani ni dawa kila siku, dawa mpya kila siku, nunueni hii, nunueni hii, nunueni ile, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Wakati wote sisi tunalipia tu risiti za dawa, hivyo ndo iko hivyo. Kwa hiyo tuwe tu wavumilivu, tuweze kusubiria tuone nini ambacho kinamsibu mzee na madaktari wamegundua tatizo lake ni nini, kwa sababu tuliwapa biography kidogo ya mzee, hali yake, tatizo limwanza lini na kila kitu, tukawapa taarifa. Basi tunachosubiria ni kujua kinachomsibu mzee na kuweza kumalizana nacho. So naendelea kuwasihi, endeleeni kuungana pamoja na mimi tuweze kuangalia namna gani tunampambania huyu mzee ili aweze kukaa sawa. Lakini pia kuna mama yetu ambaye anasumbuliwa na kansa ya mguu. Yule mama anaumwa sana kiukweli, kansa yake iko ya mguu. Sijaona mtu hata mmoja mchangie jamani. Naombeni mumchangie tuweze kumpeleka hospitalini, at least tupate 500,000 tu. Yule wa kwanza tulimpeleka hospitalini, huyu mzee Hussein tumempeleka hospitalini. Naomba tumchangie na huyu mama ambaye anasumbuliwa na kansa iko kwenye mguu wake, aweze kwenda hospitalini. Anaumwa sana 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 sana, hana msaada. Naomba sana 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 tuweze kumchangia. Yupo Kawe, anaishi Kawe, anajipambania mwenyewe na maisha yake. Kwa hiyo anahitaji msaada wa hali na mali kuweza kufanyiwa matibabu ya kile kidonda cha kansa, kwa sababu kile ni kansa. Kansa imekula mguu wake. Tumwahi kabla ijafika hata gotini. Umeona bwana, tuweze kumsaidia, na kama atasema atamtibu katika namna zozote it's okay, watasema anatoa mguu it's okay, lakini abaki kuwa salama na hai. Endelea kuwa na mimi kupitia Maximum TV. Fanyeni mchango kwa ajili ya mzee Hussein pia. Namba ipo katikati hapo, chukueni, changieni chochote mlichokuwa nacho, na Mwenyezi Mungu awaongezee kwenye kile ambacho mtakuwa mmekitoa. Bye bye.
Kinachonisumbua hicho mwenzenu. Naomba mnisaidie jamani, kila mtu alichokuwa nacho, sisemi kima ulichokuwa nacho, naomba mnisaidie Watanzania wenzangu, binadamu wenzangu jamani.
Pole mama, pole, usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Pole mama. Mtazamaji, hali ni mbaya kama ambavyo naona mama analia, anashindwa kuzungumza. Hii yote ni kwa sababu ya maumivu ambayo anayapitia. Yeye ndo anajua anakutana na vitu gani usiku. Yeye ndo anajua anakutana na maumivu kiasi gani baridi inapompiga, jua linapowaka. Yeye ndo anafahamu. Sisi wote ni mashuhuda tu, tunaona kwa mbali hivi, lakini usiombe ikukute hii hali, usiombe ikukute hata kidogo. Nadhani mnaelewa maumivu ambayo mtu anakuwa anayapata akiwa kwenye hii hali. Kati mtu alikuwa ni mzima kabisa, anafanya shughuli zake, amelea watoto wake vizuri, wamekuwa watu wazima, amefanya shughuli zake, amefika hapa alipofika, lakini ghafla tu bila sababu yoyote ile unajikuta katika hii hali, inaumiza sana. Mama, ongea na Watanzania, maliza tu kuongea na wala usijali, usilie.
Ndo mimi ndo kama hivyo ninachosema jamani, naomba mnisaidie mwenzenu ili na mimi nikae vizuri. Silali mchana, silali usiku hapa nilipo, maji yanazidi kumwagika hapa nilipo, sijui mwilini kama nina maji mimi au vipi.
Pole sana. Mtazamaji, unaweza ukachangia chochote kile ambacho unacho. Hali inaumiza sana. Hivi vipindi bwana vinaumiza sana.
Ukiangalia unaweza ukaona hapo, cameraman wangu atafanya kazi yake vizuri. Ukiangalia unaweza kuona kidonda kinatoa maji. Anavyosema kwamba sijui kama nina maji mwilini, sio kwamba anatania. Yaani kidonda kinatoa maji hasa. Yaani unakiona kabisa kinatoa maji. Sasa hii hali sio nzuri, inatisha sana. Unaweza ukachangia chochote kile, unaweza ukasapoti chochote kile. Najua kwamba wapo wengi tunajua, najua kwamba matatizo huwa hayaishi, lakini tunaamini kwamba wewe unaweza kuguswa, unaweza ukaguswa kwa chochote kile ambacho unacho, hata ibada, sala, kumwombea. Lakini pia kama una uwezo wa kutoa mchango wa kifedha, una uwezo wa kumfikia huyu mama, ukamsaidia, ukamrudishia tabasamu tena, akapambana tena na maisha yake, akaweka maisha yake sawa. Kumbuka kwamba alikuwa ni mama ambaye ana nguvu zake na biashara zake pia, lakini sasa hivi hata ule uhuru tu wa kutoka nje kuliona jua anakuambia hawezi. Mvua inanyesha, sisi tunajua nje mvua inanyesha, tunajua nje matope hapo, lakini mama amekaa hapa hajui hata nje kitu gani kinaendelea. Yaani kazi yake ni kukaa, kulala, kukaa, kulala, basi ndio kazi.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.